Na tatizo la ukosefu wa chakula limewaacha baadhi ya wanawake na wasichana wengi katika maeneo ya kame ya wafugaji kwa kuwaweka katika hatari kubwa zaidi katika hali ya unyanyasaji wa kijinsia na pamoja na ndoa za mapema. Na seneta wa Pokot Magharibi Julius Murgor ametoa wito kwa wazazi kukumbatia elimu, akiongeza kuwa ukame unasukuma familia ukingoni na kuwacha wasichana wadogo katika hatari zaidi. Seneta Murgor hata hivyo amesema kuwa baadhi ya wanawake na wasichana hulazimika kutembea masafa marefu kutafuta maji na bidhaa nyingine, jambo ambalo ni hatari kwa maisha yao.
Hapo awali jambo ambalo lilikuwa likichangia umaskini. Kuna umaskini sehemu hii na pia kuna kuhamahama. Kuna kuhamahama kutafuta pengine lishe pamoja na chakula. Pia mambo ya kutokuwa na usalama ilikuwa inachangia. Na pia kwa sababu pia eneo hili lilikuwa nyuma, ilikuwa nyuma sana, haijakuwa na ile elimu ya kutosha kuelimisha watu dhidi ya ukeketaji, ukosefu wa elimu ya kutosha. Lakini mpaka saa hii naona area si mbaya. So kwa hivyo kwa sababu ya eneo hili kuna njaa kubwa sana, linachangia mambo ya ukeketaji kwa sababu kutokuwa na chakula, watu wetu wanaenda kwa njia ya mkato kuosa kwa wasichana na pia baadaye wanapata mali ya kuuza ili wapate chakula.
Kenye inachangia mambo ya njaa ni mambo ya ukosefu ya usalama, kwa sababu tunajua ya kwamba mifugo ama Wapokot huwa wanategemea mifugo yao, haswa Wapokot zaidi huwa wako na mifugo ambayo ni ng'ombe na mbuzi, na tunajua ya kwamba hatujapata usalama kupitia hayo mambo, kwa sababu tunajua ya kwamba wameenda kupigana na majirani yao, hao ni Waturkana, na pia kwa upande ule mwingine, upande wa Samburu pia kuna Wapokot wanapigana na Wasamburu, kuna pia Watugen wanapigana na Wapokot. So tunajua ya kwamba ni kweli kuna njaa.